Nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed Sunday. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu.
Shukran sana na karibu sasa katika Amka na Tumsifu Mungu Jumapili ya leo tarehe 17 ya mwezi wa 7 2022. Niseme hujambo popote ulipo. Mimi naitwa Alois Nyanda, niko hapa mpaka saa 3 kamili tukijaribu kuzungumza mambo kadha wa kadha, na kama ambavyo tumeshatangaza kwa kina leo kwamba tuko na Kapotive Star Singer. Hii ni kundi la uimbaji ambalo tutapata kuzungumza. Of course miaka 12 ya utume si haba. Moja kati ya kitu ambacho tutajadili hapa leo si haba, na Watanzania kama mnavyofahamu kwamba Amka na Tumsifu Mungu iko kwa ajili yako, maana kuamka kwako, kusimama, kutembea, wengine fedha, kiburi, umaskini si kwa sababu ya jeuri yako, bali yuko mtu ambaye yuko Mungu aishie, ambaye ametunyanyua wote kwa pamoja. Tunabudi kumshukuru na kusema asante Mungu kutuamsha salama siku ya leo. Lakini kabla sijaendelea na sijatambulisha mgeni wangu, nikujuze tu miaka dahali iliyopita Juni 30, 1968, moja kati ya waimbaji nguli kutoka Afrika ya Kusini walizaliwa, na tunafahamu kutokana na namna ambavyo amejaribu kuihubiri dunia katika njia za uimbaji. Akiwa binti mdogo amejaribu kupita huku na kule katika kuhakikisha basi dunia inatambua uwepo wa Mungu, kwa sababu Mungu amejaribu kutoa vipawa katika mazingira mbalimbali. Sasa moja kati ya waimbaji wa gospel kutoka Afrika ya Kusini aliyejizolea tuzo na wengine wanamuita the African Queen of Gospel kutoka Afrika, akiimba vibao mbalimbali. Moja ya vibao vilivyotikisa ulimwengu ni ile Don't Let Me Die. Anamwambia Mungu, usiniache mimi nikafariki ama nisife katika mazingira kama haya. Huyu anaitwa Rebecca Malope. Leo tuko naye kwenye The Profile, na baada ya kurejelea hapa tutajikita katika miaka hiyo 12 ya utume si haba. Mimi ni Mtozi Alois Nyanda, niko na Emmanuel Makuliga, msimamizi na mtayarishaji wa Amka na Tumsifu Mungu kwa mashirikiano makubwa, kaka yangu na rafiki yangu Elisha Ndalo. Tutapata The Profile kisha tarejea hapa.
Nyimbo zake zilizokonga nyoyo za watu wengi ulimwenguni kupitia sauti yake, mpangilio wa muziki na umahiri wake wa kuimba na kulishambulia jukwaa.
Make it
Rebecca Malope alizaliwa tarehe 30 Juni 1968 huko Lakers, Mpumalanga, Afrika Kusini, akiwa mtoto wa tatu kati ya watoto watatu wa familia ya John Malope na Pauline Twala. Rebecca anasimulia namna alivyopata simulizi yake kutoka kwa mama yake mzazi kuwa alizaliwa kwa shida sana baada ya baba yake kumpiga mama yake Akiwa mjamzito na kusababisha Rebecca azaliwe njiti.
Make it My mother ran
You say,
Mama alikimbia wakati ule kwa sababu mama yangu alinyanyaswa nyumbani na baba yangu, na alikuwa karibu kumuua kwa sababu alimtupa kwenye mto uliojaa mamba.
away because my mother was abused by my father. He almost killed her because he threw her in a crocodile river.
Rebecca anasema kwa utoto wake wote alikuwa mgonjwa, mtu mwenye lishe duni, ameishi maisha ya huzuni sana na hata hakumaliza elimu ya msingi kutokana na changamoto katika familia yao.
Maybe it's because I was born in a different way.
Labda kwa sababu nilizaliwa tofauti, labda kwa sababu nilizaliwa nikiwa na ugonjwa.
Maybe it's because I was not normal when I was born.
Labda walilalamika kuwa hamna mtoto kama huyu, yani mimi kwenye familia.
Maybe, and they blame that there's no child like that in the family.
Labda hiyo ndio sababu.
So that maybe that's the reason. I don't know.
Muda mfupi baada ya kuacha shule akiwa darasa la kwanza, Rebecca akaianza safari ya kutafuta maisha akiwa na umri wa miaka 14 tu.
When I started working at the farm, and then my cousin joined the and then I joined that Mbaqanga group because now I was living in that farm,
Nilipoanza kufanya kazi shambani, alafu binamu yangu akajiunga na kundi la Bakana, na mimi pia nikajiunga na hilo kundi kwa sababu nilikuwa naishi katika mazingira yale kwenye chumba cha wageni.
in the hostel. And then weekends I would go to that Mbaqanga group, Pinari, yes, but
Kila mwisho wa wiki nilikuwa naenda kwenye lile kundi na kucheza nao. Nilikuwa napenda sana kucheza.
then we will. I loved dancing. I just loved dancing.
I know we all know it. We all know.
Yes.
Rebecca na dada yake Cynthia walienda studio kutaka kurekodi nyimbo zao, lakini walikataliwa kutokana na umri wao mdogo, hivyo maisha yaliendelea kuwa magumu kwao.
And sometimes we'll eat on dustbin, dustbins and all of that.
Saa zingine tulikuwa tunakula jalalani. Maisha yalikuwa magumu sana.
So life was not easy. It was really not easy at all.
No.
Kwa kuwa Mungu wetu ni mwaminifu kwa kila mtu amtafutaye kwa bidii. Baada ya mahangaiko, shida na tabu, mwaka 1986 Rebecca Malope akiwa na umri wa miaka 18 rasmi alifanikiwa kuanza muziki na moja kwa moja aliingia kwenye mashindano ya Shell Road to Fame kusaka vipaji vya wanamuziki.
I remember the first time.
Nakumbuka mara ya kwanza niliposikia wimbo wangu kwenye redio, alafu sijui nani alikuwa ananiongelesha, nikamkataza kuwa niache najisikiliza redioni. Ilikuwa inashangaza.
Amazing.
Mwaka 1987 kushindania tuzo ya Shell Road to Fame kama mwimbaji bora wa kike wa nyimbo za Injili na wimbo wake wa Shine On, kwa mshangao mkubwa alishinda na alitumia fursa hiyo kuashiria mwanzo wa safari yake ya muziki.
And then I will sing. There's a song that we used to sing.
Alafu nilikuwa naimba, kuna wimbo ambao tulikuwa tunaimba ambao tuliutunga wote, ni wimbo wa Kiswazi.
We composed that together. What does it say? It's a It's a sad song.
Usicheke, sitaki kulia, nataka kucheka tu jamani.
Don't laugh. No way, I won't. I don't want to cry. I just want to laugh, guys. Come on now.
I'll sing with.
Umaningibona nginikitela angitendi.
Wakati huo akijitolea kuhamasisha amani wakati wa machafuko ya kisiasa na ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Baada ya tuzo hiyo, makampuni yalianza kumtafuta ili kuingia mkataba naye kwa ajili ya kutangaza biashara kupitia nyimbo zake. Baadaye Rebecca aliingia mkataba na kampuni ya kurekodi nyimbo iliyojulikana kwa jina la MFM kwa masharti ya kuimba nyimbo za disco ili kushindana na Brenda Fassie, Yvonne Chaka Chaka na Mercy Pakela ambao walikuwa wasanii wakubwa wa kike wakati huo.
From the pop, this my sales went even higher.
Kutokana na nyimbo za kidunia mauzo yangu yalienda juu sana kutokea hapo.
Yeah.
Nakumbuka hapo tulikuwa maarufu, tulikuwa watu wakubwa sana.
This time, remember, we were superstars. We were people. The record label can't say anything.
Lebo ya kuturekodi hawawezi kutukataa.
Now we can tell them. We can say no.
Sisi ndio tulikuwa tunawaambia nini tunataka.
So yes, because even people loved our gospel.
I said, okay.
Yes.
Yes, yes.
Mwaka 1988 alitoa albamu yake ya kwanza na mwaka 1989 Malope alitoa albamu yake ya pili aliyoipa jina la Asante Sana. Mwaka 1990 Malope alitoa wimbo Buyani ukiwapongeza watu waliowaona kama mashujaa wa mapambano, haswa Nelson Mandela ambaye alikuwa ameachiliwa kutoka jela ya kisiwa cha Robben mwaka huo. Albamu hiyo ilipata hadhi kubwa na Malope alishinda tuzo ya mwimbaji bora wa kike katika tuzo za OKTV akimshinda Brenda Fassie.
We started with gospel. We won the
Of course.
Lakini niliimba wimbo wa dini kabla hata sijarekodi, na tuliimba usiku kwenye disco.
gospel song. We sang gospel before I recorded an album. It was a gospel song.
All of those.
We sang those songs in nightclubs.
Mwaka 1991 alitoa albamu yake ya mwisho ya Pop Saturday Night. Rebecca alikuwa na uhakika kwamba muziki wa pop haukuwa aina bora kwake, hivyo alihamia kwenye muziki wa Injili.
So gospel made able to express myself better and tell my story through song.
Kwa hiyo nyimbo za dini zilinifanya niweze kujitambua na kujielezea historia yangu kupitia nyimbo hizo.
So gospel to me was my healing journey.
Kwa hiyo nyimbo za Injili kwangu zilikuwa safari yangu ya kupona.
Yeah.
Na mwaka 1992 rasmi Rebecca Malope alitoa albamu yake ya kwanza ya Injili iliyoitwa Shwele Baba, iliyomfanya kubadili jina na kuanza kujiita Rebecca Sings Gospel. Albamu hiyo ilipokelewa vyema na vyombo mbalimbali vya habari na mashabiki na kuongeza umaarufu wake. Kufuatia mafanikio aliyoyapata katika albamu yake ya Injili iliyoitwa Shwele Baba, alianza kutoa albamu mfululizo kila mwaka.
Majimeni, Saturday night.
Hey, umgroove nje.
Yes, you break my heart. Buyani. I think it's about five. Five.
That's a lot of albums.
Yeah, I think it's five. Buyani. All of them had a gospel song. All of them. All of them had a gospel song. And then Boy Tembalam, the Izono Zam, they come from those disco albums. And then Buyani was more now changing a little bit to gospel now. Now, yeah, moving.
You are moving slowly.
After Buyani, then came Rebecca Sings Gospel.
Mwaka 1993 alitoa albamu ya pili ya Injili iliyoitwa Ngiekeleni. Mwaka 1994 alitoa albamu iliyoitwa Umoya Wami. Albamu hiyo ilizidi rekodi zake za awali katika mauzo. Kutoka mwaka 1994 hadi 2019 alitoa albamu 36 na albamu ya mwisho aliitoa mwaka 2019 iliyojulikana kwa jina la Lord You Are Good, yani Bwana wewe ni mwema. Mbali na albamu hizo, Rebecca amefanikiwa kushinda tuzo 26 ikiwemo tuzo maarufu ya African Queen of Gospel ambayo ilimpatia umaarufu mwishoni mwa miaka ya 1990.
Kupitia mafanikio aliyoyapata Rebecca Malope kwenye muziki, alitunukiwa shahada ya udaktari wa heshima kutoka Chuo Kikuu cha KwaZulu Natal na Chuo Kikuu cha California kwa mchango wake katika tasnia ya muziki. Rebecca Malope aliolewa na mfanyabiashara Temba Shabalala mwaka 2007. Lakini kutokana na Rebecca kutokuwa na uwezo wa kuzaa, waliamua kuwasili watoto watatu. Hadi sasa Rebecca Malope anakadiriwa kuwa na utajiri wa thamani ya dola milioni 5 sawa na randi milioni 79,195,000 ya Afrika Kusini, ambazo amepata kutokana na mafanikio katika kazi yake ya muziki kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Baada ya safari ndefu ya milima na mabonde, sasa Rebecca Malope amestaafu masuala mazima ya muziki na zaidi anafurahia kutimiza ndoto zake pamoja na familia yake, huku akibaki na jukumu la kuwasaidia wasiojiweza. Hadi sasa ninapokuletea wasifu huu, Dr. Rebecca Malope ana umri wa miaka 54.
To God be the glory. To God be the glory. To God be the glory for all, yeah, what He has done. With His power, He has raised me. With His blood, yes, He has saved me. To God be the glory for all, yeah, that He has done. Hey, what a mighty God
Kupitia wasifu huu wa Rebecca Malope tunajifunza kwamba pamoja na changamoto nyingi tunazokutana nazo, tusikate tamaa.
Rebecca Malope, Batsogile Lovederia, Rebecca Malope of course ndio anayeshikilia records zaidi ya album 36 ambazo amewahi kuzitoa. Ameuza takriban katika ulimwengu mzima karibu album milioni 10. Unaweza ukapima zile album 36, lakini records zinamuonyesha ndo anashikilia record ya kuuza zaidi kuliko mwimbaji yote wa gospel mpaka sasa katika ulimwengu kwa ujumla. Unaweza ukaona namna ambavyo Rebecca Malope anashikilia records, na ukisikiliza version kama hizo zimepigwa kama reggae hivi, hakuna binadamu anaweza kukaa kanisani hivi akasema anaumwa tumbo au anaumwa nini. Kuna mapigo unaweza ukayasikia alafu ukaamua kuwa na utulivu sana katika mazingira kama hayo. Ndio The Profile wiki ijayo atakuwepo nani? Sana sana Felista Kwilijila kwa kusimulia maridhawa kabisa kwa kuandaliwa na Emmanuel Makuliga.